Jamii imetakiwa kuto kuwanyanyapaa wagonjwa wenye VVU, kwani kufanya hivyo huwapelekea baadhi yao kufanya matukio ya hatari hadi kujizuru na wengine kupoteza maisha. Haya yamesemwa na afisa maendeleo wa mkoa wa Tanga, Masa Malungwe, wakati akifungua mradi wa Kizazi Hodari mkoani hapa ambao utahudumia mikoa 7 hapa nchini na wilaya 5 ndani ya mkoa wa Tanga. Kwa upande wake, Dr. Gibson Zakaria ambaye yeye ni kiongozi wa mradi huo wa Kizazi Hodari kanda kaskazini mashariki amesema kuwa mradi huo utafanyika kwa mikoa 7 na kuwafikia watoto wenye uhitaji zaidi ya 60,000 wanaoishi mazingira magumu na wanaoishi na virusi vya ukimwi, yani VVU.
Unyanyapaa ni mbaya sana. Unyanyapaa ndio unasababisha mtu anaingia unyonge na mtu anapata hofu iliyopitiliza na mwisho wa siku anapoteza malengo au anapoteza hata maisha. Kwa hiyo naishauri jamii yetu ya Tanga, mradi huu tumeupokea, ni mradi mzuri sana ambao unalenga kutusaidia kuboresha afya za watoto wetu katika mazingira yote. Swala la HIV na VVU sasa hivi sio jambo la kuogopa sana, ni jambo ambalo lipo kwenye jamii yetu na limeshawekewa mikakati mizuri. Mtu ambaye ana vitu vya namna hiyo unaweza hata usimjue. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuje tupate hii huduma. Wale ambao wanajificha kuona kwamba nikijitokeza nitasemwa na nini, sio nafasi hiyo sasa. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje tuonane nao, wafike mahali wapate hizi huduma ili kuweza kuboresha afya za hawa watoto. Watoto hawana chaguo. Kwa hiyo wazazi wenye hao watoto au walezi wenye hao watoto wawalete wale watoto. Tuna namna mbinu nyingi za kuzungumza nao mpaka waelewe na wafahamu kitu gani kinatakiwa na mwisho wa siku kufikia malengo ambayo tumeyakusudia.
Ni mradi wa miaka 5 ambao uko unatekelezwa katika mikoa 7 kwa sasa, ambao ni mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Dodoma, Singida na Manyara. Tunategemea kufikia wanufaika around watoto 65,000 kwa kipindi hiki cha miaka 5. Lengo kuu likiwa ni utambuzi wa hawa watoto ambao ni watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, na kuwaunganisha na huduma za afya, huduma za elimu na huduma nyingine ambazo ni muhimu kwa wao wenyewe. Watoto hawa ni wale walioko katika umri kati ya kuanzia 0 mpaka miaka 17. Na kwa ujumla wake kama ulivyosema ni kwamba lengo letu la mradi ni kuboresha huduma, hasa tukifocus kwa hawa watoto ambao tunasema ni watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Na ukikumbuka ni kwamba watoto hawa kuna ambao wameathirika kwa VVU, yani virusi vya ukimwi, kuna ambao wameachwa na wazazi ambao walikuwa wameathirika, na kuna wengine ambao wanalelewa na walezi mbalimbali. Kwa hiyo unakuta watoto hawa wanakuwa kwenye mazingira ambayo ni hatarishi na magumu na ambayo yanahitaji jamii kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kuwahudumia. Na kwa sasa tunategemea kufanya kazi pamoja na idara za afya, idara ya maendeleo ya jamii, pamoja na wadau mbalimbali, dini mbalimbali, kwa ajili ya kuendeleza huduma na kuboresha huduma kwa ajili ya watoto hao.
Zuri. Kwa mkoa wa Tanga watoto wapo tena kwa vituo ambavyo, kwa sababu huu tunasema ni mradi unaofuata, yani kuna mradi ambao ulikuwepo kabla ambao huu unafuatia. Kwa maana tuna uzoefu mzuri wa kuweza kujua hali hiyo uliouliza. Kwa ujumla ni kwamba wanapata huduma kwenye vituo vya afya, lakini kuna gap, tunasema kuna ombwe, yani kwa maana kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike zaidi kwenye ngazi ya jamii, kwa maana ya kwamba wapate huduma ambazo si tu za kupokea dawa kituoni, si tu za kupata huduma kwa maana ya kwamba ninafuatiliwa, ninachukua dawa na kadhalika. Lakini je, hali yangu ya kiuchumi ikoje? Hali yangu ya lishe nyumbani nani anaifuatilia? Je, nisipokunywa dawa nyumbani ni nani wa karibu wa kuweza kuifuatilia? Kwa sisi tunaunganisha kupitia mradi huu, tunakuwa tuna watu wamepewa mafunzo katika hizi wilaya ambazo wanapopewa mafunzo wanakuwa wao wanafuatilia katika kaya zao kwa kuwatembelea kila mwezi kuweza kufuatilia masuala hayo, ikiwemo kuhakikisha kwamba huyu mtoto hapotei katika huduma, na si tu kupotea katika huduma bali anapata na huduma nyingine na mzazi wake pia, kwa maana ya kwamba anawezeshwa kiuchumi ili hali yake ya kufubaza virusi iwe endelevu, kwa sababu tunajua hali ya virusi vya ukimwi ni jambo ambalo linaenda likibadilika badilika. Inaweza ikawa leo nina wingi wa virusi, kesho vimepungua. Kwa hiyo ile kuhakikisha kwamba hii jambo linakuwa endelevu, tunahakikisha kwamba huyu mtoto anakuwa na mtu wa karibu kabisa kumfuatilia kwenye kaya yake na kuhakikisha kwamba anaweza kufubaza na kuwa na hali endelevu ya kufubaza virusi vya ukimwi.